Simba sio kuku, Simba nyatiwi. Maafande wamekuja kichwa kichwa, kichwa, wamekula nne za kutosha. Pasi milioni ngapi?
Yote kwa yote, kwanza namshukuru sana sana Mwenyezi Mungu Muumba mbingu na nchi. Nawashukuru sana wana Simba Tanzania nzima, Afrika Mashariki na Kati na Afrika. Nikiwa kama balozi wa Granti, nimefarijika, nimefurahi. Target yetu kubwa sana ilikuwa ni pointi 3, tumepata alama 3 muhimu. Tumecheza na timu ambayo inaujua mpira, wenyewe wanajiita Barcelona ya Bongo, lakini wamekutana na Simba sio kuku na Simba ya Ulaya. Ndio hichi kilichotokea leo kakaangu.
Kwenye kile ambacho kimetokea performance ya hii leo, tunaizungumza Simba ya level gani kwenye performance ya hii leo, achilia mbali na mechi tatu zilizopita ambazo mashabiki wenyewe mlikuwa na wasiwasi?
Hilo kadi kila mechi mwalimu wetu Juma Mgunda Guardiola Mnene, kila mechi anakuja na staili yake. Leo staili aliyokuja nayo ya Suma JKT New Plan B, kwa sababu tumecheza na timu ya kijeshi, kwa tumekwenda na sisi kijeshi jeshi. Tumepiga pasi nyingi, pasi hatari, pasi mvutio, pasi burudani. Tumeenjoy wana Simba kama unavyoona. Tumepata pointi ambazo sio za jasho kivile, kwa sababu mpira ulikuwa unakwenda kwenye njia zake kama unavyoona. Yaani mpira ulikuwa unakwenda kwenye njia zake, wachezaji wote wamecheza, hakutumia nguvu kubwa sana kutokana na leo kidogo unajua unapocheza na hawa JKT, hata wachezaji wao kidogo wanacheza mpira na wanapenda sana mpira wa pasi. Sisi timu inapenda sana kupiga piga mpira wa pasi ambaye paki container nyuma. Matokeo yake ndio kama hivi yaliyowakuta hawa jamaa zetu, ndugu zetu, kana kwamba kocha wao bado yupo ndani ya amini, analia tu, analia kitu gani? Mziki uliomtokea tu kakaangu.
John Raphael Bocco, kapteni wenu, pamoja na kukaa benchi kwa kipindi kirefu, anarejea leo tena analipa zile ambazo walifanya wenzenu. Hat-trick aliyoifanya Mayele, anapiga leo mzee baba na usinga wake John Raphael Bocco. Ina tafsiri nini hasa kwenu ninyi kama mashabiki?
Kwanza John Bocco Adebayor ameonyesha kwamba yeye ndio captain wa Simba Sports, maanake captain wa Simba Sports ni John Bocco Adebayor. Amezilisha jazi, tumemkabidhi kwamba yeye ndio captain wetu wana Simba. Ameonyesha kwamba yeye kweli ni captain kwa hicho alichotutendea, na hii yote imetokana na juhudi zake mwenyewe binafsi. Amepata mpira leo, na kwa maelezo yake jana ni wakati nilivyoonana naye mazoezini alisema target yake apate angalau mipira mitano.
Msimu huu.
Target yake apate mipira mitano, kwa hiyo ndo akaunti yake tayari ameianza leo. Kwa hiyo pasi na shaka na yote, na muamini John Bocco ni mchezaji ambaye mwenye hekima, mwenye nidhamu, anaelewa wana Simba wanahitaji kitu cha aina gani, ndio hicho ulichokiona kwa John Bocco Adebayor kaka.
Hat-trick yake ya hii leo itakuwa na utofauti gani baina ya ile ambayo imepigwa juzi hapa hapa Benjamin Mkapa?
Au unaangalia amepiga hat-trick yake, amepiga na timu ya aina gani? Amefunga magoli ya aina gani? Magoli aliyofunga John Bocco Adebayor yanaonekana ni magoli ambayo kana kwamba hata wachezaji wao wenyewe wale hawajalizi. Yaani unaona kabisa ni magoli yote ya nguvu kazi. Sio mepesi kivile. Kwa hiyo wale wenyewe wachezaji mpaka wanapigwa zile goli tatu wamelizika. Ndio maana hakuna yote alikuwa analalamikiwa, hakuna mtu yote alikuwa anasema labda kuna cheating, ching cheating, cheating au chupuli chupuli. Yani ujanja ujanja hakuna. Unaona kabisa mpira uliopigwa. Hawa leo walikuja kabisa target yao waje kutuzalilisha, lakini wametukuta sisi Simba hatunyatiwi. Ndio matokeo yake yaliyotokea leo kakaangu.
Huyu Chama huyu tumzungumzeje huyu?
Clatous Chama ndio basi tu, lakini mimi kwa kifupi bwana, aliyomleta Clatous Chama kama ana mizambi nitamuomba hata Mwenyezi Mungu, unavyojua mimi mwenyewe dhambi za jamani zipate mimi tu kakaangu. Ndio maana yake ametuletea mchezaji ambaye wana Simba wote tuna enjoy, tuna fly, kwa sababu hata kwa mfano mwana Simba wote ukiangalia ile mipasi ya Chama, pasi zake upate tabu kivile yani. Unaweza ukawa na wali mkavu, ugali mkavu, kala chakula pasi na shaka na yote kakaangu.
Kwa alomleta Dejan dhambi zake zile ulishamrudishia au?
Dejan alikuwa ni mchezaji mzuri yeye mwenyewe tu haraka haraka lake, lakini yule nilikuwa najua kabisa ndo angekuwa mfungaji bora wa ligi yetu hapa. Sema haraka haraka zake yeye mwenyewe kaamua kurudi kwao, lakini ndio hivyo. John Bocco amerudi pale, ndo kama unavyoona hii hapa kakaangu.
Wagonga nyundo wa Mbeya wanawasubiri huko, unawaambiaje?
Yote kwa yote, kwanza namuomba sana Mwenyezi Mungu atuwezeshe tufike Mbeya. Nachoomba wana Simba walikopo Mbeya wajiandae, waipokee timu yetu. Sisi tunakuja wote huko kwa ajili ya kuisupport timu yetu. Alama tatu muhimu. Wewe mwana Mbeya, wewe mwana Simba, chonde chonde isupport timu yetu. Tunakuja huko Mbeya, alama tatu muhimu tunaitaka. Tunakuja Mbeya kwenda kupata point tatu pasi na shaka na yote. Tutakwenda kucheza mpira mzuri. Najua Mbeya City ni wana timu nzuri, wana wachezaji wazuri. Uchezaji wao hawakurupuki kurupuki, hawanuki mtu mguu wa shingo mguu wa roho. Tutaenda kupata burudani, tutapata matokeo na uhakika kabisa. Kikosi changu nakiamini, benchi langu la ufundi naliamini, viongozi wangu naamini, tutaenda kupata matokeo pasi na shaka na yote kakaangu.
Pasi milioni kwa.